Mbinguni, na kuanzia sasa aheshimiwe Mungu wa Daniel, Meshach na Abednego. Hata wababe kuna mahali wakifika huwa wananyong'onyea. Unadhani naishia hapo? Danieli anamwambia mfalme, mimi Mungu hakuniambia tu ulichoota, aliniambia maana ya ulichoota. Danieli 2:37 mpaka 43. Wewe mfalme, huu ufalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa cha dhahabu. Si mnakumbuka sanamu ina kichwa cha dhahabu? Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote ndivyo watakavyovunja vunja na kuseta. Fungu la 41. Na kama vile ulivyoona hizo na nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Fungu 42. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Danieli amemwambia nini mfalme? Danieli amemwambia mfalme kwamba wewe mfalme Nebukadneza, wewe ni kichwa cha dhahabu. Lakini Nebukadneza, pamoja na ubabe wako wote, hautatawala dunia yote milele. Baada yako utakuja ufalme mwingine tena mdogo kuliko wewe. Na ukweli kabisa, inapofika tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 539 kabla ya Kristo, kijana aongozaye jeshi aitwaye Koreshi alipeleka majeshi yake, wakapita kwenye mfereji wa maji, wakakuta askari wanaolinda Babeli wamelewa. Maana mfalme wa Babeli kipindi hicho, unaposoma Danieli sura ya 5, Belshaza amefanya sherehe, na Biblia inasema sherehe ile alikunywa mvinyo nyingi. Dokta, itabidi siku moja utufundishe hapa athari za pombe. Amekunywa mvinyo nyingi, amelewa, na Biblia inasema alikuwa kwenye sherehe ile na wake zake na masuria zake. Kwa hiyo pale ni wanawake wa sampuli zote, wanawake wa sampuli zote. Pastor Yuda, wanawake wa sampuli zote walikuwa pale, miguu kama maiki kama ulivyosema, miguu kama chupa ya bia, wenye hipu kama nanilii, wenye mikono kama nanilii, wenye nywele vipilipili na wenye nywele ndefu. Mfalme amefanya sherehe, anakula, anakunywa, anafurahi. Askari wake naye wanakula, wanakunywa, wanafurahi. Lakini Koreshi amepita kwenye mfereji, wakagonga geti. Wale askari kwa sababu wamelewa, hata hawakujua kwamba hawa ni waadui, wakajua wamekuja kwenye sherehe, wakawakaribisha ndani, wakawapa na chakula. Huku wanaingia kule, mfalme Belshaza anaona kidole kinaandika kwenye ukuta, Mene Mene Tekel na Peresi. Mfalme Belshaza, umepimwa na umekutwa umepungua, na leo hii ufalme wako umetwaliwa. Belshaza akapinduliwa usiku ule ule. Asubuhi ile Belshaza, bendera zilisimama ni za Babeli. Jioni bendera saa 12 filimbi ilipopigwa zilishushwa bendera za Babeli. Lakini alipopinduliwa usiku, asubuhi yake bendera zilizonyanyuka zilikuwa ni bendera za Waamedi na Waajemi. Ndani ya usiku mmoja ufalme umepinduliwa. Hawa wanaojifanya wababe, wanaonyanyasa na kutesa watu, Mungu anabadilishaga ndani ya muda mfupi. Kama wewe ni mnyanyasaji wa watu, tumekuja kukuambia katika mikutano hii, acha katika jina la Yesu. Kuna watu hawajali maisha ya watu. Wewe ni bosi tu pale ofisini, unanyanyasa watu, ukikohoa kila mtu anakimbizana. Nimekuja kukwambia Belshaza ndani ya usiku mmoja, yani aliamka ni mfalme, Akalala, ufalme umetwaliwa. Acha katika jina la Yesu. Hawa watu nao wanyanyasa ni watoto wa Mungu, wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu ndio ameweka pumzi yake ndani yao. Waheshimu. Kama hautawaheshimu kwa majina yao, kama hautawaheshimu kwa kazi zao, kama hautawaheshimu kwa taaluma zao, kama hautawaheshimu kwa elimu walionayo, basi waheshimu kwa pumzi ya Mungu iliyomo ndani yao. Acha kunyanyasa watu katika jina la Yesu. Koresh wakaongoza Wamedi na Wajemi kuanzia mwaka 539 mpaka mwaka 331. Kama unabii ulivyosema, ufalme huo nao wa Wamedi na Wajemi ukafika mwisho. Inapofika mwaka 331 anainuka kijana mmoja mdogo. Baba yake anaitwa Mfalme Filipo, yeye anaitwa Alexandra Mkuu, Alexander the Great. Alexander the Great alienda akapiga, na ndani ya miaka 14 akatawala dunia nzima peke yake. Tunaongelea wababe waliojaribu wakashindwa. Alexandra alipiga akatawala dunia nzima peke yake, na historia inasema baada ya Alexandra kupiga na kutawala dunia nzima peke yake, akaanza kutafuta taifa jingine la kulipiga, lakini dunia yote iko chini yake. Akapaza sauti akalia, akasema, jamani, jamani, ninatamani vita, ninatamani mtu wa kupiga, lakini dunia nzima ninaitawala. Yaani mwamba aliitawala dunia single handedly. Unaongelea wababe? Alexander the Great. Unajua mpaka leo majeshi ya leo yanapofundisha wale makomando wao wanatumia mbinu za Alexander the Great kufundisha mbinu za kivita mpaka leo. Unaongelea wababe? Alikuwepo Alexander the Great. Wewe tu kwa sababu umepewa umeneja TRA, unanyanyasa nyanyasa watu, unanyanyasa nyanyasa wafanyabiashara, nyanyasa nyanyasa wafanyakazi. Umepewa tu una kashamba kako eka 10, unanyanyasa nyanyasa wakulima, mara uwalipi. Kuna mama yuko hapa ananyanyasa house girl, yuko hapa na nakuona, naona niona. Uko hapa. House girl umlipi mshahara, glasi ikivunjika na kukata mshahara. Ngoja nikwambie, walikuwepo wababe wakina Alexander the Great walioipiga dunia nzima, na wakasema jamani, bado mikono yangu inawasha kupiga, lakini nitampiga nani? Dunia yote iko chini yangu. Somo la leo linasema wababe waliojaribu wakashindwa. Geukia jirani yako, mpe tabasamu, muulize, hivi wewe ni mbabe? Anaonekana kama mbabe. Kuna mama mmoja anaitikia kule, pastor, mme wangu mbabe, mme wangu mam, pastor ndio wewe. Alexander the Great pamoja na nguvu na mamlaka zote alikufa akiwa na miaka 33 tu. Na kilichomuua ni nini? Pombe. Pombe. Yule Belshaza kule alipinduliwa kwa sababu ya pombe. Alexander the Great na nguvu na mamlaka, miaka 33, pombe. Pombe ndio iliyomuua Alexander the Great. Ni kweli Alexander the Great alikuwa mfalme wa dunia na alikuwa Myunani, lakini Yesu alikuwa mfalme wa dunia na yeye alikuwa ni Myahudi. Alexander the Great alikufa na miaka 33. Yesu alikufa akiwa na miaka 33 pia. Alexander the Great aliishi kwa tamaa zake, Yesu alijitoa kuwahudumia watu. Hey. Alexander the Great alifia kwenye kiti cha ufalme, Yesu alifia msalabani. Alexander the Great aliishinda dunia nzima ila akapoteza maisha yake. Yesu aliyatoa maisha yake akafa ili aiokoe dunia nzima. Alexander the Great alifanya wanadamu wote kuwa watumwa, lakini Yesu aliwaweka wanadamu wote huru. Wababe waliojaribu wakashindwa. Baada ya Alexander the Great, ufalme wa Wayunani ukaanguka Mwaka 168. Ndipo ukaja ufalme wa Rumi, ufalme wa chuma. Ufalme huu uliongoza dunia kuanzia mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka 476 baada ya Kristo. Hivi unajua ya kwamba Yesu akizaliwa hapa duniani alizaliwa wakati hiki, kipindi hiki, ufalme huu ukiwa unaongoza. Yesu alizaliwa kipindi hiki wakati Augustus akiwa mtawala wa dunia na alikufa wakati Tiberius akiwa mtawala. Lakini Biblia inasema hata baada ya ufalme wa Rumi wa chuma utakuja ufalme mwingine. Huu ufalme hautakuwa kama zile nyingine. Hizi nyingine zote zimekuwa ni mfalme mmoja anaongoza dunia nzima. Mfalme mmoja kuanzia kule kwa Nebukadneza anaongoza dunia nzima. Tukashuka kwa Koresh dunia nzima, Alexander the Great dunia nzima, Rumi wakaongoza dunia nzima. Lakini baada ya Rumi, sanamu ile miguu yake ilikuwa nusu chuma nusu nyayo, vidole zake vilikuwa nusu chuma nusu udongo, nusu chuma nusu matope. Na Biblia inasema, neno la Mungu linasema, kama matope yasivyoweza kuchangamana na chuma, watajaribu sana kuiongoza dunia nzima, lakini hawataweza. Baada ya Rumi, Ulaya ilikatika katika, tukapata falme zile 10 za Ulaya. Kati ya zile 10, 3 zikapotea, zikaja nyingine 3, na mataifa ya Ulaya yamejaribu sana kuungana, yamejaribu sana kuungana, lakini hawajaweza. Wametia bidii. Walitokea wafalme wa babe kama Charlemagne. Alitokea mfalme mbabe huyu bwana huyu, tazama picha yake, kama Charlemagne wa Ufaransa mwaka 800 AD, akajaribu sana kuiongoza dunia nzima, akapambana sana kuiongoza dunia nzima. Alipogundua hawezi, akasusa. Ushawahi kuona mfalme amesusa? Yaani akazira. Na kwa kuzira akamfanya mtoto wake kuwa mfalme kabla hajafa, yuko hai. Kwa kawaida mfalme ni akifa ndio mtoto wake anarithi. Na siku anakabidhi mamlaka, alisema nimejaribu sana kuiongoza dunia yote pamoja, lakini kama chuma na udongo visivyoweza kuchanganyikana vimenishinda. Akarudi nyumbani. Biblia ilisema kwamba watajaribu kuiongoza dunia kwa kuchanganyana kwa mbegu za wanadamu. Wakaona okay, tumeshindwa kuiongoza kwa military strategy, tumeshindwa kuiongoza kwa vita, basi tukubaliane, tupendane, tuoane. Yale mataifa ya Ulaya wakaanza mkakati ambapo wafalme watoto wao wakaanza kuoana. Watoto wa Spain wanaolewa Uingereza, watoto wa Uingereza wanaolewa Germany, watoto wa Ujerumani wanaolewa Italy. Wakajaribu, wanajaribu sana. Belgium kule wale prince and princesses wakaanza kuchanganywa, wanadhani kwamba labda tukiwa ndugu tutatafuta namna tuongoze pamoja, lakini Biblia inasema kama chuma isivyoweza kuchanganyana na udongo, watajaribu lakini hawataweza. Katika jitihada hizi akapatikana mfalme Charles wa tano, na huyu ilikuwa aliongoza mwaka 1500. Huyu alibahatika kuongoza mataifa mawili ya falme za Ulaya. Aliongoza Spain pamoja na Germany. Na akajaribu kukusanya sasa yale mataifa yaliyobaki. Akajaribu, na kilichomfanya aongoze Spain na Germany kwa sababu mzazi wake mmoja alikuwa anatoka Spain, mzazi mwingine alikuwa anatoka Germany. Kwa hiyo kwa sababu mbegu zimechanganyikana akaongoza zote, lakini wengine wote wakagoma. Akajaribu akashindwa, akajaribu akashindwa. Charles akakata tamaa, akarudi kijijini kwao, akafa kwa magonjwa ya gout. Na historia inasema chumba chake kilikuwa kimezungukwa na saa, chumba chake kimezungukwa na saa, na kila akiangalia ukuta, historia inasema na alitamka, nilitumia nguvu nyingi na kupoteza muda nikijaribu kuitawala dunia, lakini nimeshindwa. Wababe waliojaribu wakashindwa. Nani mwingine? Kama chuma na udongo vitakavyoshindwa kuchangamana, ndivyo watajaribu pamoja na ubabe wao, pamoja na nguvu zao, lakini hawataweza. Baada ya hapo akaja mwamba mwingine, mbabe kweli, mtu mfupi, sio mtu mfupi, mtu mfupi, anaitwa Napoleon Bonaparte.
General shortman, lakini hatari kwa vita. Akasema mimi, wengine wamejaribu wameshindwa, mimi nitaitawala dunia. Na akaapa, nitaitawala dunia. Na akaanza kupiga vita na nchi za Ulaya. Lakini mwaka ukaja ambao baridi ilikuwa kali, barafu ikaanguka. Akiwa pale Waterloo anajaribu kupigana, barafu imeanguka. Mwaka huo hakuna vyakula, viazi havijatoka, askari wake hawana vyakula, barafu imeanguka, farasi wake wamekufa kwa baridi. Napoleon Bonaparte pamoja na nguvu zake, siku anapinduliwa, alipaza sauti akasema, hii vita sijashindwa na mwanadamu, aliyenishinda nguvu ni Mungu peke yake. Wababe waliojaribu lakini wakashindwa. Mwamba akanyosha mikono, maana barafu imeanguka, askari wamekufa kwa njaa, farasi hawaendi. Akasema ni kweli nimeshindwa, lakini sio kwa mkono wa mwanadamu. Nyie hamjui habari za Hitler? Hitler si mpaka hapa 1945. Kuna wazee wengine wananiangalia kwenye net event walikuwa wameshazaliwa kipindi cha Hitler. Naye alisema wakina Bonaparte wameshindwa, wakina Charles wameshindwa, nipo mimi nitaitawala dunia. Alo, Hitler akapambana. Hitler akapambana. Mwanaume akapambana. Akapambana ya hela yote, akapambana ya kufa. Hitler akapata ugonjwa akiwa kwenye chumba chake. Na ugonjwa wa Hitler mpaka leo bado hatujajua aliumwa nini hasa hasa. Wengine wanasema alikuwa na hali fulani ya uchizi hivi, akili zinaruka, haifahamiki. Lakini akiwa kwenye chumba chake anaona mwisho umekaribia. Dada aliyekuwa akimhudumia, mfanyakazi wake, anasema nilimuona Hitler ameshika Biblia na ameshika Danieli sura ya 2, akapiga kelele akasema, umenishinda wewe, umenishinda wewe, maana nimejaribu kuitawala dunia lakini nimeshindwa. Hitler kafa bila kuitawala dunia. Wababe waliojaribu na wakashindwa, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, kama chuma kisivyoweza kuchanganyikana na udongo, ndivyo watakavyojaribu, lakini hawataweza. Bara la Ulaya likasema tunaanzisha umoja wa Ulaya. Miaka tu mitatu minne iliyopita Uingereza wakakaa kikao, wakapitisha memorandum, wakasema umoja wa Ulaya hauna faida kwetu sisi. Sisi tuna nguvu, tuna hela, tuna jeshi, hawa wengine wanatunyonya nyonya, wamejitoa kwenye umoja wa Ulaya. Kama chuma na udongo vitakavyojaribu kuchangamana, lakini vitashindwa. UN wamejaribu kuanzisha ile eti UN ilete mataifa yote, wamekwama. Na ushahidi ni mwaka jana. Viongozi wote wa UN walipiga kura wakisema Israeli hana haki ya kumpiga Mpalestina, lakini Marekani kwa kura ya veto akasema Israeli anajitetea, na kura za wengine wote zikawa kama makapi. Israeli akatenda jambo lake. Watajaribu kuungana lakini hawatashinda. Kwani nyie mbona mnaenda mbali huko Ulaya? Sasa si hata umoja wa Afrika, kwani nyie hamuoni? African Union ina nini? Vikao kila leo, wakienda wanabishana, wanavyoweza kupatana na kukubaliana hawavitekelezi. Watajaribu kushikamana kama chuma na udongo, lakini hawataweza. Hawawezi. Hawawezi. Walikuwepo miamba kama wakina Muammar Gaddafi waliosema muda umefika Afrika iwe na serikali moja, iwe na fedha currency moja, tuwe na mfumo mmoja Afrika nzima, tuwe na passport moja. Wamekufa, lakini bado hatujaweza kuungana kama chuma na udongo visivyoweza kuungana. Watajaribu, wababe wa dunia wamejaribu, lakini wameshindwa. Tulipoona African Union imekuwa ngumu, tukasema basi SADC, zile nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, tumejaribu kushikamana, hatutoboa.
Tukaona SADC imekuwa ngumu, tukasema basi East Africa Union. East Africa Union zamani ilikuwa na nguvu, wakina Mzee Msambwa wanajua. Ilikuwa ina nguvu, wakikaa Mzee Nyerere, wakikaa Mzee Kenyatta, wakikaa na wale watu wa Uganda. Sasa Uganda walikuwa wanabadilika badilika sana kila mwaka wanaenda. Ilikuwa na nguvu, lakini leo iko wapi East Africa Union? Kama chuma na udongo visivyoweza kuchangamana, watajaribu na watashindwa. Na kuna mtu hapa hata familia yake ni chuma na udongo, amejaribu vimeshindikana. Kuna watu zamani walikuwa wanajivunia ukabila Bihene. Hey, mimi ninaoa kwetu. Siku hizi vijana wakienda chuo kikuu Dar es Salaam, chuo kikuu Dodoma, wanakutana na wachumba huko huko. Yeye ni wa Kigoma kama mimi, mke ni wa kaskazini kama mke wangu. Hapo si ni chuma na udongo? Watoto wanaongea lugha gani humo ndani? Asubuhi Mwakeye, jioni Urewedi. Tutajaribu. Na kizazi kinachokuja hapo mbele Bihene, hizi lugha za makabila zitapotea. Zinaenda zinapotea. Kizazi hiki cha kina Magomere, wakina Ali Musa, ni asilimia ndogo ndio wanajua lugha za kwao, kwa sababu wazazi, mmoja ametoka Bukoba, mwingine ametoka Kigoma, mwingine ametoka Tarime, mwingine ametoka Rorya. Wamejaribu. Sasa familia sasa hivi tuna watoto ni machotara, machotara, machotara. Watoto machotara tu, machotara. Ni weusi lakini kikabila ni machotara, kama chuma na udongo vitakavyojaribu. Wababe waliojaribu lakini wakashindwa. Na ndiyo Daniel anasema katika kipindi hicho jitihada za kuiunganisha dunia zilipokuwa zikiendelea, ndipo likaonekana jiwe ambalo halikuchongwa na mkono wa mwanadamu. Jiwe lile likaja na likaipiga sanamu. Halikuipiga sanamu kichwani, maana muda huo umepita. Halikuipiga sanamu kifuani, maana muda huo umepita. Halikuipiga sanamu kiunoni, maana muda huo umepita. Halikuipiga sanamu miguuni, huo utawala umepita. Jiwe likapiga sanamu kwenye nyayo za miguu. Ni kipindi hiki hiki tunachoishi sisi ndiyo Mungu atasimamisha ufalme wake. Hiki kipindi, kama unasubiria tumaini lenye baraka, ndio hilo ya kwamba jiwe ambalo halijachongwa na mkono wa mwanadamu litakuja kupiga sanamu kwenye nyayo za miguu, na jiwe lile litakuwa na kujaza dunia nzima, na huo ndio utakuwa ufalme wa Mungu utakaotawala milele na milele na milele na milele zote. Ufalme wa Mungu unakuja na hauji kesho, umekaribia sana. Tunaishi kwenye kipindi cha nyayo za udongo na chuma, na jiwe litapiga hapa tulipo, na hapa tulipo ndio Mungu atasimamisha ufalme wake. Sijui kuhusu wewe, lakini siku hiyo ikifika, ninataka na mimi niwe na sehemu kwenye ufalme huo. Nimesema sijui kuhusu wewe, lakini siku hiyo ikifika, nataka na mimi niwe na nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Kama uko hapa na unasema kwa neema ya Mungu, tumaini lenye baraka litakapofika, siku Mungu anasimamisha ufalme wake, na mimi nataka niwepo. Kama hilo ni tamanio lako, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ngoja nikwambie mpendwa, kuja kwa Yesu mara ya pili ni hakika. Narudia, kuja kwa Yesu mara ya pili ni hakika. Kama Babeli ilikuja ikaenda, Waamedi na Waajemi walikuja wakaenda, Wayunani walikuja wakaenda, kama Rumi ilikuja ikaenda, kama chuma na udongo vimeshindwa kushikamana, basi ninajua kwa imani kwamba siku yaja nayo ni karibu, jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu, ufalme wa Mungu utatawala dunia yote. Na siku hiyo ikifika, ninataka niwe pale. Unatamani kuwa pale? Unatamani kuwa pale? Unasema, mchungaji, niombee na mimi siku hiyo niwe pale.
Kama upo nyosha mkono, unasema niombee tu na mimi siku hiyo. Njoo mbele, njoo mbele, sogea mbele haraka sana, muda wetu umeisha. Njoo mbele, njoo mbele. Unasema niombee tu ili siku hiyo ikifika na mimi niwe pale. Niombee tu mchungaji, siku hiyo ikifika, Mungu anaposimamisha ufalme wake na mimi niwe pale. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ninajua hapa wapo watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Mchungaji wa Mji Mwema, naomba uje hapa mbele, utatupatia ombi. Naomba uje hapa mbele, utatupatia ombi. Dakika zimebaki chache, lakini utaomba ombi fupi tu, na mimi nitatoa tamko la baraka. Najua hapa ndani wapo watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Na ninajua huko vituoni wapo watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Tunapofika mwisho wa jioni hii ya leo, wengine watakapokuwa wanaenda, wale tunaobatizwa tutabaki pamoja, tutaomba pamoja. Wale tunaotamani kumpa Yesu maisha yetu tutaomba pamoja. Sasa hivi mchungaji atakuombea ombi fupi la dakika moja tu la imani kwamba Yesu akija mara ya pili uwepo kwenye ufalme wake. Na baada ya ombi la mchungaji nitatoa tamko la baraka, kisha tutakuwa tumemaliza siku ya leo. Karibu Pastor.
Mwenyezi Mungu, asante kufunua siri za mbinguni jioni hii ya leo. Asante kufunua mapenzi yako kwetu, nasi tuko tayari kuokolewa. Kina mama, vijana na watoto wote tuko tayari kuokolewa. Tuokoe e Mungu wangu, maana tumesikia yaliyo mapenzi yako na tumaini lenye baraka, katika jina la Yesu, amina.
Njombe pamoja na wote mnaotufuatilia, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu. Mwenyezi Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo. Mwenyezi Mungu awabariki mchana na usiku. Mwenyezi Mungu awabariki vijijini na mijini. Wagonjwa tunawatamkia uponyaji jioni ya leo katika jina la Yesu. Wafanyabiashara tunawatamkia faida katika jina la Yesu. Waajiriwa tunawatamkia kuinuliwa vyeo katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu watendee watoto wako mema. Zaidi ya yote tunaomba tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yetu sasa na hata milele. Tumeomba katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, jemedari asiyeshindwa kamwe. Kila anayeamini amshangilie Bwana kwa kupiga kelele na kusema amina. Piga kelele, sema amina kubwa zaidi. Amen. Mwenende na amani ya Bwana.
Tunaishi katika nyakati za siku za mwisho wa dunia hii, nyakati zilizojaa hofu, mashaka na kukata tamaa. Katikati ya dhoruba za maisha, matatizo ya familia, kushuka kwa maadili, hali ngumu za kiuchumi na magonjwa yanayotikisa dunia, mioyo ya wengi imeelemewa. Wengi wanajiuliza, je, bado kuna tumaini? Ndiyo, kuna tumaini. Na tumaini hilo si la kawaida. Ni tumaini linalorejesha amani, linalofufua imani na kuleta faraja katikati ya maumivu ya maisha. Katikati ya sintofahamu ya dunia hii, bado kuna sauti ya upole inayokuita, sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu, tumaini lenye baraka.